Star wa muziki wa kike kutoka Tanzania Lulu Diva, anafahamika kama hivyo, ambaye anatamba na ngoma ya X na Andazi, unachagua nini? Yeye amekuja na taharuki nyingine kutoka kwa mashabiki wa mitandaoni. Hii tukasema ngoja tuisikilize mimi na wewe, pengine imekaaje. Hii sauti ambayo iko hapa mbele ambayo itasikika baada ya mimi kuzungumza, inasadikika ni sauti ya Lulu Diva akizungumza na mganga wake, wataalam ama tunaweza tukaita mganga wa kienyeji, ambapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na kazi zake kwamba zifanyweje. Wanasema dunia ina mambo mengi lakini pia sanaa ina mambo mengi. Sasa voice hii imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ni voice note ambayo alikuwa anazungumza na mganga wake ama mtaalamu wake kama wao ambavyo wanasema hivyo. Sasa uisikilize hii sauti mwanzo mpaka mwisho, pia udondoshe comment yako hapa chini kwa namna ambavyo unamfahamu Lulu Diva. Je, unaona akiwa ni yeye mwenye hii sauti akizungumza na mganga au mtaalamu, ama ni watu tu wamezusha wa mitandaoni, pengine sio sauti yake? Mimi binafsi sijui kama ni Lulu Diva, lakini ni voice note ambazo zinasambaa mitandaoni. Kwa hiyo unaweza ukaitazama, lakini pia ukaisikiliza, then ukadondosha comment yako hapa chini kutuambia vipi sauti umeisikiaje, kwa vile ambavyo unamfahamu Lulu Diva ndio yeye ama vipi, na kama ni yeye unamshauri nini? Utatuambia afanyeje. By the way, mimi naitwa Tony Alex, unaweza kuniita Bishop Msomi. Bwigane TV na kisha kuleta burudani za kila wakati, lakini pia kila update zile ambazo zinadondoka mitandaoni. Hatukuachi na kitu, tunakuacha na vitu. Bye bye, till next time kwa taarifa zingine hapo baadaye.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kheri.
Kheri, namshukuru Mungu.
Alhamdulillah. Sasa wallahi tumekuwa tunakwama na kitu kidogo tu, tunakwama, nashindwa kuelewa, tunakuwa kama wapya wakati tuwafanya hivi vitu mara kwa mara, waelewa na kupigia simu, piga simu we, wallahi upokei, na ukipiga wakati mwingine wawapa watu wapokea, nikiuliza naambiwa huko huko, sijui ndo mavideo sijui ndo manini hayo. Wallahi nashindwa kuelewa, na wajua wazi hivi vitu tunatakiwa tufanye hima, swala liishi. Na wewe mwishoni uwaga wasumbua wasumbua. Hebu tufanye hima kwenye hili.
Mtaalamu, mambo tu yanakuwa ni mengi, lakini inshallah nikitulia tu nitakutumia hiyo hela ya vitu, lakini naweza pia nikakwambia kwamba kwenye andazi tumetisha, yaani kama ni ile kafara tumeifanya mtaalamu, basi tumetisha na tumeua, kwa sababu andazi imeenda vizuri, imeenda mpaka basi huko vijijini nikienda nakwambia naisikiliza kia watu wanaitika.
Ndio, ndio. Allahu akbar. Ndio, ndio, ndio. Alhamdulillah, mashallah, mashallah, mashallah.
Lakini sasa mtaalamu, nashindwa kuelewa mbona show sipati show mwisho wa mwaka huu, simu haziiti, naishia tu kuona wasanii wengine wasichana wasichana wengine wanaenda kwenye show, mi sipati hizo show, ni nini?
Nakuelewa, nakuelewa kiu yako ni nini, nakuelewa, lakini nasemaje?
Hebu tupige kidogo, tupige kidogo tushtue.
Wallahi mi nakuahidi, nasema tena, wallahi wa billahi, tuende kumaliza, lakini sababu ni moja tu, mi niko mbali, mtandao wasumbua, wajua hilo swala ni moja tu, hakikisha wafanye hima, utume hiyo hela. Kama hela waona basi itakuwa tabu, hakikisha hivyo vitu tutavipata. Kuna vitu inabidi tufanye. Wallahi nakuahidi hilo swala lawe kupata show mwisho wa mwaka vyote, au kuna kitu chengine wahitaji?
Mimi nataka hivyo, yaani mi nachotaka ni hivyo, nipate hizo show hizo. Kama hapa saizi labda sijapangilia vitu vizuri labda, lakini kama nitakuwa na kingine na kihitaji nitakufahamisha, lakini nataka show.
Inshallah.
Lile swala la kumrudisha yule bwanangu siku nyingi kashakaa sasa hivi kwenye mstari katulia, maana alikuwa kichwa kina mawenge, saizi naona katulia saizi, yani kaeleweka na hela anatoa.
Allahu akbar. Nilikuambia wallahi, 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 thumma wallahi, mashallah, mashallah. Upande wa pili wamchezea we, wamchezea we, nikakwambia swala hili twalimaliza, basi hakikisha hapo nikikupigia simu wapokea ati.
Haya, haina shida, nitapokea.
Kwa hiyo kheri, Allah kijalia, ni kesho nijue simu ni chaji mapema tu, wajua umeme tena wakatakata, mgao ndo mgao.
Kesho tu mapema nikiamka au mchana, ehe, inshallah nitafanya mpango, nitamtuma mtu akakutumia pesa, kwa sababu Kwenye simu sijaweka hela, nayo keshi.
Allah akijalia, inshallah, inshallah kheri, inshallah kheri, Inshallah. Familia lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Basi kheri bwana, fanya hima tusije tukasumbuana huko mwishoni. Wasumbuaga simu za kuaga nyingi na za lawama, walia wakati mwingine hata.
Yaani mambo yakikufika sasa, si unajua.
Ehe.
Lakini ehe, tena nimekumbuka mtaalamu, usisahau kunitengenezea lile kombe lile.
Aha, inshallah inshallah. Yani lile lazima, kwa sababu lile laondoa manuksi manini makila kitu. Wallahi, yani lile la kwenda kusafisha.
Lile kombe ni muhimu.
Takupa la kunywa na la kuoga.
Sawa, kama ni hivyo ni sawa.
Inshallah khairi. Tuseme inshallah kwa sababu Allah ndo mwenye kuleta, Allah ndo mwenye kutoa, Allah ndo mwenye kuponya. Twamtanguliza yeye kwa kila kitu inshallah khairi.
Inshallah, shukran.
Aya, inshallah, jazakallahu khair. Halo.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, kwako.
Alhamdulillah khairi.
Safi, tunamshukuru Mungu.
Familia.
Sasa mtaalamu,
Naam.
tulishindwa kuongea wakati ule nilikuwa niko studio kwa makelele watu na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha, aha. Naelewa, naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi, nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Naam, nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine.
Tayari nishamwagiza mwanangu Abdul, na hivyo aja, kwa sababu kule mpaka asubirie tena kuvuka ni mpaka kesho, lakini kesho mapema atafika inshallah.
Aha, basi sawa.
Aha.
Mimi ninachokiomba nataka yani unifanyie kazi, vitu vyangu viende, nipate mashow.
Aha. Aha. Aha.
Umeona bana, nipate mashow, nipate kazi, nipate shows, nipate
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
matangazo.
Naam.
Umenielewa mtaalamu?
Ndio. Ehe.
Ehe, nipate kuingiza hela. Sasa mtaalamu, wewe hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike kuna nani labda ambaye labda sijui kanizidi
Naam. Aha. Hakuna, wallahi hakuna, hakuna, tuenda kulimaliza. Wewe wapata shida ya nini ati? Kazi ndogo wallahi.
Ndiyo mtaalamu, sasa ngoja uangalie hivi kama yule Nandy kutwa anaenda kwenye mashow, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Aha. Aha.
Kwani mimi na yule Nandy kanizidi kitu gani?
Hakuna, hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote aliyeko juu yake isipokuwa ni yeye tu.
Sasa mimi ndo nataka unifanyie hiyo kazi, yaani niwe hapo Kibambati, yeye yuko hapa, mimi niko hapa, yaani unifanyie kazi yangu inyooke na iende vizuri, yaani na ukinifanyia kazi ikienda vizuri, mtaalamu, nitakugaia zawadi.
Insha Allah, insha Allah. Naam.
Unanijua sijui.
Allahu akbar, Allah ajalie, na tuombe. Mimi nakuahidi pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lolote ambalo linawezekana. Mimi nakuahidi tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah kwa neema zake na rehema zake atatujalia kwenye hili. Lakini chengine hapo uliponigusia kuhusu hao wengine, kuna dawa kuandalia, tupaswa uje hiyo yataka alfajiri
Natakiwa kuja huko.
inshallah. Hiyo lazima uje, kwa sababu hiyo atakiwa uoge, na kuoga lazima kupeleke kwenye maji, si la kutoa tu hivi hivi, kwa sababu waja wengi wengi, siwezi kuwataja majina, kazi yangu ni ruhusu ati, lakini wafahamu mpaka wanifuata wajue nani alikuleta. Inshallah kheri, tumtangulize Allah, tusizungumze sana wala ni tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, atafanyia wepesi inshallah.
Basi Mwenyezi Mungu atakufanyia. Mimi ninachokuomba tu yani unifanyie tu hii kazi yangu, yani nakwambia, yani atoke hapa niko hapa, akisogea hapa niko hapa, yani kwani
Aha. Wallahi, wallahi wa billahi, utaniambia ati utapiga simu wewe kucheka mpaka kulia. Wallahi wa billahi, nakuahidi. Uliza, mi nala samaki nanywa pweza, wanjua ati.
sawa.
Wallahi utafurahi, utafurahi na kuahidi utafurahi.
Haki ya Mungu. Basi sawa, nashukuru, nashukuru sana, nitashukuru na nitafurahi sana.
Ah, inshallah mama, Allah tufanyie wepesi, tuombe dua na mimi niombee, nikuombee, Allah atafanikisha inshallah.
Amina, amina. Basi sawa, haina shida kama ni
Ah, inshallah, inshallah, inshallah.